Unapokuja Arusha ukiwa kama mdau wa soka na mwana Yanga, si vibaya ukamtafuta Mr. Beni, Ben Yanga. Yeye ndo mwenye Arusha yake na yeye ndo anajua Yanga kila kitu huko kinaendaje. Kaka, mambo vipi?
Ase shwari kabisa ndugu yangu.
Poa kabisa.
Poa kabisa. Yaani ni shangwe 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 kabisa. Unajua mabingwa mara 28.
Hebu tupe utaratibu ambao wana Arusha mmejiandaa kuhakikisha kwamba Coastal yatoke hapa.
Ase ndugu yangu, mipango ni mingi sana. Kwanza ukiangalia tawi la Arusha mjini bus terminal wamejipanga vizuri sana kuipokea timu yetu. Tumepokea vizuri. Ndani ya uwanja, nje ya uwanja tuko vizuri. Natumaini kwa kesho, naamini kabisa kesho tunatoka na ushindi. Si chini ya magoli mawili.
Ndio. Sawa sawa. Kwa nini unasema sio chini ya magoli mawili Beni?
Kwa sababu tunafahamu, kwa sababu sisi kauli mbiu yetu cha kwanza kupitia kwa msemaji wetu kwa klabu Haji Manara alituhakikishia ni msimu wa vikombe. Return of the Champions. Akisema champions maana ni vikombe vyote. Kuanzia FA, ligi kuu pamoja na ngao hisani.
Ndio.
Na vyote tumekamilisha, bado kimoja ambacho ni Azam Confederation ambayo kesho ndio tamati ya mwisho. Kwa hiyo kesho mpaka majira saa 11 jioni naamini mji wa Arusha utakuwa ni green and yellow. Na naamini kesho Mayele atafanya kwake. Watu wengi sana wamesema Mayele kakosa kiatu. Mayele alifunga goli kakataliwa. Tunafahamu kuna mbinu. Hatuwezi kujua, lakini ukisikiliza wachambuzi wengi wanakuambia kabisa kuna mpango ambao labda wapo wachambuzi. Kuna namna fulani alikuwa anatengeneza situation fulani kwamba mzawa huyu bwana aweze kuchukua kiatu alafu wageni wale, hapana. Ile kitu sio sawa. Lakini naamini Fiston Kalala Mayele kwa kesho ataweka mbili.
Stori nyingi ni kwamba Arusha, wakazi wa Arusha wengi ni Simba Sports Club. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ndugu yangu, mimi nakuhakikishia kwa 100%. Wakazi wengi wa Arusha 80% ni wakazi ni green and yellow, yani Young Africans. Arusha nzima ni Yanga. Ukimwona mtu ni Simba huyu ni wakuja. Ila kanda kaskazini 100% ni green and yellow. Yes. Na kutaka kuthibitishia hiyo, kesho kabla hajafika saa 3 asubuhi uwanja utakuwa umeshajaa wote.
Wewe.
Uwanja wote utakuwa umeshajaa.
Sio kwa sababu ni uwanja mdogo?
Saa 1 usiku ile tiketi zinaisha.
Wewe.
Kwa hiyo kama hujakata kata tiketi. Hii ndio Yanga ya Arusha.
Kitu gani ambacho sisi hatukijui watu wageni ambao ni nje ya Arusha? Kitu gani ambacho sisi hatukijui hapa Arusha?
Kwanza Arusha, watu wa Arusha ni wakarimu, wanapenda watu. Na kingine ni kwamba huwa tuna roho ngumu. Tukisema roho ngumu sio ya kuua watu, sio ya kumnyanyasa mwingine. Tuna roho ngumu ya kupambana katika majukumu yetu ya binafsi.
Okay.
Na changamoto kubwa ambayo inatukuta watu wengi wa Arusha ni kwamba tunaonekana kwamba tuna hali fulani ya kikatili, kwamba kuna wauni wengi, lakini kwa mna wauni. Watu wengi ni wastaarabu sana.
Kweli?
95% watu wa Arusha wengi yani wamesoma. Sidharau mikoa mingine hapana. Ila 95% ya watu wengi wa Arusha wamesoma. Wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo tunaishi maisha fulani ya kizunguzungu.
Okay.
Yes, kwa hiyo hata unaweza kukutana na mtu ambaye ana hali ya chini, lakini ukimwangalia vizuri hata Kiingereza chake kimenyoka.
Ndio, elimu imelala.
Of course. Elimu imelala sana hapo. Yes. Na watu wengi wanajitambua.
Ndio.
Kwa hiyo wengi sana ukikutana nao unakuta unaweza kumuona mtu labda hayuko sawa, lakini ni moja katika majukumu yake. Lakini wengi wana akili na wengi wanajituma kwenye kazi, kila kitu.
Ikitokea kesho mmeshinda, Beni kama Beni utafanya nini?
Ndugu yangu, swala la kushinda ni muhimu. Na hapa nimejipanga kwanza leo sitalala. Na kwenda mzigoni na ofisi yangu anatambua kwamba niko uwanjani. Lakini kesho nahakikisha lazima tushinde. Na
Malizia chochote kwa mtazamaji. Au kwa kitu unataka kusema?
mimi kwa kusema zaidi ni kwamba salamu hizi sio salamu kwanza. Kwanza pongezi zote nataka nizipeleke kwenye ofisi yangu TANROADS Arusha.
Okay.
TANROADS Arusha kupitia meneja wangu Reginald Masawe, mhasibu wangu mkuu, HR na wafanyakazi wengine. Ila wale makolo wale wasubiri. Hii ndio Yanga Afrika. Kesho ushindi lazima na kikombe kinabaki Arusha.
Ndio. Nikushukuru sana Beni.
Nashukuru sana tajiri. Poa poa.
Tuko tunazungumza na Ben Yanga. Huyu ndio mwenye Arusha yake, huyu ndio mwenye Yanga yake hapa. Mwanachama kabisa huyu wa tawi gani umeniambia vile?
Arusha Bus Terminal.
Iko nyuma hapo.
Iko hapa nyuma tu, sio mbali kutoka hapa. Ni hatua kama 6-8 hivi tunafika hapo.
Ndio.
Yes.
Basi asante sana na tumemaliza na Beni hivyo. Shukrani sana.
Shukrani sana boss. All the best. Hii ndio Yanga Afrika. Yes.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.